Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Mnandi Junior kwenda kuzungumzia maendeleo ya ufanisi wa kocha Davis Fadu ndani ya kikosi cha Simba. Simba ikiendelea kwenyewe wanasema kwamba ubaya ubwele unaendelea ndani ya kikosi cha Simba, lakini kubwa zaidi tunaenda kuzungumzia sakata la machawa ambao wameshamili hivi sasa ndani ya vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga. Kuna maneno kwamba kuna machawa ambao wanaingia kwenye masuala mazima ya vilabu vya Simba na Yanga. Bwana, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya. Habari za upande wako?
Upande wangu mimi nashukuru Mungu niko salama kabisa. Mambo yanakwenda upande wako?
Tunamshukuru Mungu kama kawaida, kumeshakucha, mambo mengine yanaendelea. Siku ikifungwa tunamuomba Mungu tulale salama, tuamke salama, maisha yanazidi kuendelea kama kawaida.
Bwana Mnandi Junior, timu yenu ya Simba inafanya vizuri sana. Kuna kelele zinaanza kuibuka mtaani. Kwamba Simba mnabebwa nyinyi. Simba mnapendelewa. Mnapangiwa marefa wazuri. Watani wenu tunasikia tu wanapangiwa marefa ambao haya mambo ya kweli bwana.
Yani binafsi hizo ndio zile kelele za Chula, na ndio maana hata wao wenyewe Chula ndio wamekuwa miongoni mwao, hata mashabiki wao wanambeba Chula, wanakuja naye uwanjani kwa Chula, wana kenge kubwa tu. Haujawahi kuona madoli yale wanabeba ya Chula na kenge wanakuja nayo viwanjani. Chula kazi yake nini?
Magoli gani
Sikulia.
haya?
Sasa wewe unashangaa nini hilo jambo? Kwa hiyo hizo ni kawaida zao. Kwani wakati wanalia hapa 2021 wanalia wanataka kwenda kwa mama, walikuwa wanataka kwenda kwa mama kufanya nini? Kunyonya? Si walikuwa wanalia kwenda kwa mama ili awasaidie kupata njia na wao kuwa mabingwa. Si wapo wazee walitamka kabisa haiwezekani ligi wachukue wao tu. Nchi yao peke yao. Sasa hakuna mpira wa hivyo duniani. Alokuwa bora ataendelea kuwa bora. Kwani Bayern Munich alikuwa anachukua ubingwa kule back to back miaka 10 mfululizo. Ingekuwa hapa watu si wangeshika mitutu hapa. Huo ndio football, manake alikuwa bora mwache awe bingwa. Una mamlaka wewe ya kumzuia. Andaa kikosi chako vizuri na wewe uwe bingwa. Sasa unaandaa kikosi kwa kutumia mipango mingi, unatumia pesa kibao ili uwe bingwa. Ubingwa huwezi kupata kihivyo, utapata miaka mmoja miwili, baada ya hapo utarudi tena kwenye mabao yako, utaendelea kwenda kuchimba chumvi.
Maana wenzenu wanatumia pesa nyingi kuchukua ubingwa.
Sasa kumbe watumia nguvu kubwa kupata ubingwa. Sasa tutumii nguvu kubwa, sasa tunatumia akili kupata ubingwa. Lakini wao watumia nguvu kubwa ya kila engo ili wapate ubingwa. Na ndio maana hizo kelele zimeshaanza. Kama leo kwenye ukurasa wa Instagram wameposti huyo msemaji wao wa mchongo. Anazungumza na anawalaumu wachambuzi sasa. Kwamba wachambuzi sasa hivi Dube akifanya kosa, hata kama kafanya mema mangapi, watu wanaenda kudili kwenye kosa, wanamlaumu Dube. Lakini Ateba amekosa goli juzi hapa, yeye na nyavu, lakini hazungumziwi. Sasa unaposti vitu ambaye havina hata maana.
Kwa hiyo
Sasa hayo maneno yote yanakuja baada ya kushuka pale kileleni na kurudi kwenye mashamba yao ya kulima miogo, kulima mboga mboga kule bondeni, ndio lawama zinakuja.
Bwana. Ina maana
Mbona wakati wako juu pale walikuwa wanachapisha jina la Chasambi muda wote, wameandaa keki 36 kwenda kuzikata pale Isamuhyo. Mbona hawakuzungumza hayo maneno? Baada ya kushuka tu wanaleta habari kama hizo ambaye hazipo na hazina maana.
Ina maana kwamba Yanga walikuwa busy na jezi ya Chasambi badala ya kuandaa timu yao ikapambane dhidi ya JKT Tanzania.
No doubt ni ukweli ambaye hawezi yaani kufichika, yani uko wazi. Huwezi kuniambia ng'ombe lile nundu lake hapa mgongoni anaweza kulificha. Lile hata kama anavaa suti lile litaonekana limevimba.
Kwa hiyo Simba mbebwi nyinyi.
Sasa tungebebwa kule tungefanya vizuri. Unajua majibu yako wazi. Sawa eh? Mtoto anafanya vizuri shule ya msingi na ndio mtoto anaenda kufanya vizuri sekondari. Kweli si kweli?
Inawezekana hilo.
Alochungulia matokeo shule ya msingi au alopewa matokeo na mwalimu, akienda sekondari kule atafeli.
Unamaanisha nini Mnandi?
Maana maanisha kwamba ligi ndio sehemu inayokufanya wewe uonekane kimataifa. Uwezekani wewe uwe bora hapa afu kule usiwe bora. Hapa maana ni mipango miji, na ndio maana kule huonekani kuwa bora, lakini kama hapa unajituma, unatumia kila kitu cha kwako, kule nako utaenda kuwa bora. Mwanafunzi bora ni yule anaanzia kufanya vizuri toka awali, shule ya msingi amefanya vizuri mpaka anaqualify kwenda form 1. Sidhani kama unaweza kwenda form 1 kwa kupewa pewa. Ukienda kwa kupewa pewa, utaenda kule utaenda kufeli tu.
Unataka kuniambia kwamba ndugu zenu Young Africans wanabeba bebwa ndio maana kimataifa wafanye vizuri?
Ndio uasili wao toka ligi ianze 65. Yaani wao ndio uasili.
Mnandi bwana.
Hivi unaweza kukubali mtu ambaye anaongoza kwa mataji katika ardhi ya Tanzania na amebeba nembo yake hapa, kwenye nembo yake amebeba bara zima la Afrika. Kuna timu gani nyingine inatumia nembo ile? Young African. Pamoja wenyewe wanajiita Yanga kuto kujitambua, kuto kwenda shule, lakini ni vijana wa Afrika. Kama vijana wa Afrika basi waonekane kwamba kweli nyinyi ni vijana wa Afrika. Lakini wenyewe baada ya kujiita vijana wa Afrika wanajiita Yanga, kuto kujitambua. Nembo si ipo hapa. Jina lao zinasoma hapa Young African, maana yake nini kwa Kizungu? Young African si neno la Kizungu. Kwa Kiswahili.
Vijana wa Afrika
Neno Yanga wamelitoa wapi? Si kuto kujitambua.
si wamefupisha tu bwana.
Unafupishaje sasa? Ile Mohamed ndio muite Mudi. Labda kama Mohamed sawa unaweza kumfuta kwa muita Mudi.
Na wengine wanatamani sana waitwe Yanga hivi hivi, yani we Yanga Sports Club wanakwenda.
Wabadilishe, kwani kuna shida gani? Kwani Mzee Karume si atuambia tubadilishe majina? Kwani sio wakati tunatumia Sunderland? Sunderland ni neno la Kiswahili.
Si neno la kigaubuni vile vile.
Kwa hiyo nyinyi mkajiita mnyama Simba.
Tukabadili sasa. Sasa tumetumia mnyama ambaye yupo kwenye mbuga zetu. Sawa? Tumetumia mnyama ambaye yupo kwenye mbuga zetu, tunamtukuza. Na maana ni utalii sisi tunautangaza kimataifa. Si yupo hapa Simba. Si utalii tunautangaza. Na ndio maana sisi tulivyoingia kwenye mashindano ya kimataifa, serikali ikatuomba tutumie neno visit, tutangaze utalii. Tukakubali, tembelea Tanzania. Wao walivyokuja kushiriki tu msimu wa kwanza 2022 ule. Sawa? 2022 wakachapisha jezi Kilimanjaro and Zanzibar.
Sio?
Sio kutuiga tu. Waende na matakwa ya nchi yanavyohitaji.
Kwa hiyo nyinyi mnaandaa jambo wao waige.
Watakuwa waende na nchi inavyohitaji.
Maana mimi nakuelewa hivyo kwamba nyinyi mnaanzisha wenyewe mnapenda waige.
Sio kupenda tu kuiga. Kinachoigwa kilichokuwa bora. Ukiiga kisichokuwa bora utakuwa kama Bwakila.
Kumbe lengo lako lilikuwa ni hilo, waige kwenu.
Yani iga kilichokuwa bora. Ukiiga kisichokuwa bora utakuwa kama Bwakila. Ndio nimezungumzia wale ambao wameangalizia matokeo darasani.
Kwa hiyo kama walivyoiga Simba Day, sio?
Umeona, sio wameiga Zambi, wameiga Pamba, wameiga Mbeya City, wameiga Azam. Timu nyingi zimeiga. Kwa hiyo kuiga jambo jema sio dhambi, lakini hutaki kuiga jambo sio jema.
Kwa hiyo Simba mbebwi nyinyi. Kwa hiyo nanyi mbebwi nyinyi.
Nani? Ndio maana nimekutolea mfano tu hapa. Kama si kweli tunabebwa na marefa, tumekubali tunabebwa na marefa. Kama kweli sisi tunabebwa na marefa, nani anaongoza kuchukua ubingwa hapa ndani?
Anaongoza Yanga.
Nani anabebwa
Lakini si rekodi za nyuma hizo.
sasa? Nisikilize kwa makini, rekodi bado zina mwendelezo. Sidhani kama mtu unaweza kataja umri wako bila kujua mwaka uliozaliwa. Na kuna watu wengi wanapotosha potosha sana umma hapa, yaani wanapinga sana swala la historia. Sasa ukiona mtu anapinga swala la historia, maana kwenda shule huyo. Huyo atakuwa amesomea chini ya mwembe tu.
Bwana.
Mwalimu anamfundisha embe imeanguka, anaenda kuokota embe. Atajua kusoma huyo?
Ina maana
Yaani mwalimu anakufundisha embe limeanguka, unachia daftari unaenda kuokota embe.
Kwani
Utaelewa kile alichokuwa anamwambia mwalimu pale?
Ally Kamwe alichokiandika nyinyi kinawaumiza sana pale Instagram kwenye akaunti yake Ally Kamwe alivyosema?
Sisi hatutuumizi, ila kwa sisi tuliosomea kubwa tunamuona ni upotofu wa kuishiwa mawazo. Kabla ya hapo mbona hakuwalaumu wachambuzi? Baada ya kushuka pale juu kuandaa keki 36 za Rada Kichasambi kwenda nazo kule Isamuyo, na keki zote zimeyayuka zimegauka kuwa maji. Maana ilikuwa barafu ile. Keki zote zimeyayuka. Baada ya hapo ndo anaposti anaongea masuala yake kama hayo ya upotofu wa uelewa. Maana upotofu wa uelewa.
Bwana wewe.
Umeshuka kileleni unaongea afisa habari wapi bwana?
Yule afisa habari bwana.
Yule muuni kwenye habari. Afisa habari anaweza kuwa yule.
Ana taaluma yake bwana.
Taaluma yake nini? Kuna watu waliosoma wote ndio wanapotosha umma kama ulikuwa hujui. Wale walioenda shule zaidi ndio wanapotosha umma. Tunajua kwenye kuongeza sifuri ile, sehemu ya shilingi 500 mtu anaongeza sifuri 5,000.
Kivipi yani? Kivipi yani?
Anaongeza sifuri 50,000. Akiongeza sifuri unakuta 500,000. Hivyo hivyo akiongeza sifuri milioni 5. Inaenda hivyo hivyo.
Kwa hiyo Simba mkifanya vibaya mnamlaumu nani?
Nani? Tunajilaumu sisi na viongozi wetu.
Mbona mnamlaumu Kayoko mpaka kesho nyinyi?
Nani? Si kwani tulifanya vibaya kwenye ule mchezo?
Si mlifungwa?
Ninakuuliza, tulifanya vibaya kwenye ule mchezo?
Si mlijifunga wenyewe?
Kwa ilikuwaje? Kabla ya hiyo goli kujifunga kijili ilikuwaje? Kipa anaenda kusave mpira, mpira umedunda nje, kibendera anaona. Unarudi, inawekwa pale, Kayoko anaita kati. Wewe ile unalizika huku Kibu imepigwa follow free head akapiga kamba. Kazidi umeiona. Sawa? Penalti mbili yeye na hapo kabisa mita 3 kutoka pale anakokatwa. Kaona anasema hakuna. Lakini mbona kupira limetoka kabisa? Na kaona mbona umeita kati? Hicho anajiga kilimfungia hicho nakumbuka.
Baadhi wana Simba wanatamani Kayoko achezeshe mechi nyingine ya dabi ya tarehe 8 Machi.
Wampe tu. Sikasharudi. Kapelekwa huko mahabusu. Hajapewa hukumu yoyote na hatujaambiwa chochote. Katolewa mahabusu, karudi tena kwenye mashindano bila kupewa kitu chochote, kama kasamehewa ama la, hatujapata taarifa yoyote. Tunamuona anachezesha ligi. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu Kayoko apewe namba 9, huyu nani huyu? Huyu nani? Engineer Hersi. Sawa? Engineer Hersi apewe kibendera. Alafati Haji apewe kibendera. Afu Ally Kamwe awe kamisaba. Sasa hiyo mechi tunashinda.
Nashinda.
Hao watu wote niliowataja wawepo pale.
Kwa kumalizia, machao wapo kwenye mchezo wa miguu Tanzania?
Chawa kila sehemu yupo, sio kwenye mpira tu. Yaani neno chawa. Chawa yani chawa nadhani unamjua. Ni mtu anachukua ya huku, anachukua ya huku, anaenda kuchonganisha. Huyo ndo anaitwa chawa. Yaani akiwa kwako mwema, akienda kwa fulani nako mwema. Huyo ndo anaitwa chawa, yaani mchonganishaji. Sawa? Watu kama hao hawawagi wengi kwenye taasisi zozote, wanakuwa wachache na mkiwamulika mnawajua, mnawakata, mnaweka pembeni. Na kama sisi ubaya ubwela, tukishakugundua wewe chawa mapema sana unakaa kushoto, maisha yanaendelea. Kwa sababu kama yule chawa ambaye wa kujitegemea, sababu tuna chawa mmoja kujitegemea.
Nani wewe?
Yaani yeye sio chawa wa viongozi na sio chawa wa wanachama wala mashabiki. Yeye chawa wa timu nyingine nje ya Simba Sports, akiwa anavaa jezi za Simba.
Nani wewe?
Nadhani unamjua Mchome.
Nani wewe? Kwa Mchome ni chawa?
Yaani yule chawa sio wa Simba Sports, yule chawa nje ya Simba. Kwa hiyo anakuja anaangalia ya huku ya viongozi, anaangalia wanachama na mashabiki, anachonganisha huku.
Huku akiwa kavaa jezi za Simba. Ndio chawa ambaye tuko nayo sisi. Au chawa wengine ni wapo ambao wakujificha ficha, mimi siwezi kuwazungumzia. Lakini mimi naamini Simba wote ni nguvu moja, ubaya ubwela, maisha yanaendelea. Habari za hapa na pale ni za kawaida. Yaani sio zenye stress, ni zile za kawaida mimi naamini.